Habari yako mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine, na mimi ni yule mtangazaji wa chaneli yako pendwa ya Kim Media. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunawaposti katika chaneli yetu. Lakini pia kama ambavyo ni kawaida kuhakikisha na kuletea zile habari, story na matukio tofauti tofauti ambayo yana trend kila siku. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo imeweza kumake headline sana katika mitandao mingi ya social medias. Na habari hii inamhusu mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye amezaa na Diamond Platnumz na si mwingine ni Dyllan. Sasa kama ambavyo tunafahamu, Diamond Platnumz amezaa na wanawake wengi kama Zari amemzalia Tiffah na Nillan, lakini Tanasha amemzalia Nasib. Lakini kama utaangalia vizuri, watoto hawa wote wa Diamond Platnumz ambao wako karibu kabisa na familia yake ni watoto wa Zari. Yaani hata mambo makubwa ambayo yanafanyika kwa watoto hawa kutoka katika familia ya Diamond Platnumz huwa mara nyingi wanaangalia watoto wa Zari. Sasa Diamond Platnumz ameamua avunje ukimya kwa mtoto wake ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, Dyllan. Sasa je, unajua ni kitu gani amemfanyia? Kaa nami mwanzo mpaka mwisho, na pia nikukumbushe kama bado huja subscribe, subscribe na tuendelee. Sasa jambo kubwa la kushangaza na kufurahisha ambalo amelifanya Diamond Platnumz kwa mtoto wake Dyllan ni kumnunulia cheni ya shilingi milioni 50, na cheni hiyo kuonekana mtoto huyo wa Diamond Platnumz Dyllan akiwa ameivaa pamoja na kupiga nayo picha kama ambavyo unaiona kwenye screen yako. Sasa kitendo hiki kimeweza kuwafurahisha sana watu wengi, kwa sababu kama baba ukiwa una wake wengi lakini unaangalia watoto wa mke mmoja, hiyo haipendezi. Na ndio maana Diamond Platnumz akaona isiwe poa ahamie kwa Hamisa Mobetto. Sasa kwa hili mpenzi mtazamaji, unalionaje Diamond Platnumz kuwajali watoto wake wote? Mimi nikuambie tu usisahau kudropisha comment zako hapo chini. Lakini pia kama bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunawaposti katika chaneli yetu.